Kuwa ulisafiri vyema toka ulipoanza siku ya kwanza ya juma mpaka leo tunapokuwa katika masaa matakatifu. Jina la Bwana lipate kutukuzwa. Najua yako mengi ambayo umeyapitia wiki hii katika kuhakikisha unaweka familia yako ikae katika amani na chakula tele. Mungu akubariki. Yawezekana kuna mambo ambayo yalikukatisha tamaa wiki hii, lakini tunapoingia katika pumziko halisi la Sabato, ni pumziko ambalo linahitaji utulivu. Utulize akili, utulize moyo, utulize mawazo, kwa kuwa Bwana yuko ndani ya kanisa lake kwa ajili ya kutuhudumia. Mungu akubariki sana unapoendelea kutufuatilia katika vipindi hivi vizuri ambavyo vinakuwa vikitukusanisha pamoja, mimi pamoja na timu yangu, pamoja na wewe ambao umekuwa ni sehemu ya shule ya Sabato. Kumbuka hapa ndipo shule ya Sabato inapoanzia, ni kipindi cha shule ya Sabato kupitia njia ya uinjilisti katika mitandao ya kijamii. Ni siku ya pekee sana ambayo Mungu ametubariki tunapoenda kupata tu mambo machache ambayo tulisafiri nayo wiki hii. Hebu tuweze kuomba tunapoenda kumkaribisha Roho Mtakatifu kwa ajili ya kipindi hiki kizuri. Baba, asante kwa kuwa umeendelea kuwa pamoja nasi. Asante kwa jinsi ambavyo umeendelea kututumia katika kipindi hiki kizuri. Jina lako lipate kutukuzwa. Tusamehe dhambi zetu, samehe dhambi za wanatimu, samehe dhambi za watazamaji wote ambao wamekuwa wakitufuatilia, katika jina la Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Wiki hii tumekuwa na wiki ambayo ni nzuri sana na tumekuwa na somo la pekee sana ambalo lina kichwa kinachosema ibada isiyokoma. Ibada isiyokoma ni somo ambalo lilitutaka kuwa na ibada, yani tuifanye ibada kuwa mtindo wa maisha yetu. Unajua, kuifanya ibada kuwa mtindo wa maisha yako inakufanya ibada yako iwe ni endelevu. Ndivyo somo ambalo lilitutaka. Lakini lilipatikana katika kitabu cha Zaburi ya 104 fungu la 33, ambako hapo tulipata fungu la kukariri, ambao pia imekuwa ni tatizo kwa watu wengi sana kutokariri fungu, lakini niendelee kutia moyo. Jiandae katika Sabato ya 13, Sabato ambayo itakuwa na zawadi nyingi sana hapa kanisani Sakina, ambapo moja ya zawadi itatokana na mtu aliyekariri mafungu. Ikiwezekana kariri mafungu yote ya robo nzima. Njoo Sakina katika siku hiyo uone Mungu anavyotenda na anavyokutumia. Yawezekana kukariri kwako mafungu kutamsha hali mpya kwa watu wengine ambao wamesahau tabia njema ya kukariri mafungu. Fungu hili limepatikana katika Zaburi 104 fungu la 33, nitamwimbia Bwana maadamu ninaishi, na anasema nitamshangilia Mungu wangu nikiwa hai. Utagundua kwamba lesoni ilitutaka kwamba tutambue kwamba kuwepo kwetu hapa duniani ni kwa sababu ya kurudisha utukufu kwa Bwana, ni kwa sababu ya kumwimbia Bwana nyimbo za sifa, nyimbo za shangwe, ni kumsifu kwa ujumla. Kwa hiyo tulikuwa na somo la pekee, lakini leo tutakuwa na mjadala mfupi sana katika maswali ya siku ya Ijumaa, ambapo tukiyajadili hayo yatakuwa yamekava lesoni nzima wiki hii. Kabla hatujaenda katika maswali, ningependa tu Brian atupitishe katika dondoo moja za Mama Ellen G. White katika hiyo siku ya Ijumaa, alafu tuanze maswali yetu. Karibu sana.
Naam, asante ndugu mwenyekiti. Katika somo la Ijumaa, katika kujifunza zaidi, tumejaribu kuangalia swala la toba. Unajua tumeangalia mambo mengi katika ibada, tukagundua kuna hitaji la sifa, kuna hitaji pia la kuleta zaka na sadaka zetu katika ibada. Tukagundua vitu vingi pamoja na kuhubiri watu wengine, lakini swala kubwa ambalo tunaliangalia katika siku ya Ijumaa, dondoo hii inasema toba ni pamoja na kuihuzunikia dhambi na kuiacha. Hatuwezi kuikataa dhambi mpaka tuone ubaya wake, mpaka tuiache katika moyo, hakutakuwa na mabadiliko ya kweli katika maisha. Tunapoangalia dondoo hii tunakuja kugundua kwamba watu wengi sio kwamba huwa wanajutia dhambi kiuhalisia, huwa wanajutia matokeo yanayotokana na dhambi. Yaani kile ambacho atakachokifesi baada ya kufanya dhambi ndio kitakachofanya ajutie. Tumwangalie mfano wa Esau. Esau hakujutia kosa la kwamba nani, hakujutia kwamba pale alipotoa nafasi yake ya uzaliwa wa kwanza. Hakujutia kile alichokifanya kwamba alidharau uzaliwa wake. Lakini alikuja kujutia pale ambapo Yakobo anaonekana kutoa au kuchukua ile nafasi yake. Sio kweli kwamba alikuwa amechukia kwamba uovu kwamba wakuto ithamini uzaliwa wake wa kwanza. Vivyo hivyo hata kwa Wakristo wa leo, Labda nitumie mfano huu, pale ambapo mtu labda amekamatwa katika uwizi, atajutia kile ambacho kitatokea, labda huenda akafungwa gerezani au akatakiwa kulipa faini kubwa. Hicho ndio kitakachomuumiza, lakini hachukii kile ambacho alichokifanya. Na katika dondoo hii unapoisoma kwa urefu wake utakuja kugundua kwamba tunasisitizwa, hebu tuanze kupambana na uhalisia wa dhambi na tusipambane na matokeo ya dhambi.
Asante sana, asante sana kwa mchango mzuri. Unajua hii ni changamoto ambayo imekuwa ikitutesa. Mara nyingi hatupambani na toba kama ulivyosema. Tunapambana na matokeo ya kile ambacho tumekisababisha, ile dhambi iliyotujeruhi, mtu ndiye ana yale matokeo yake, ana concentrate sana katika matokeo. Twende katika maswali yetu. Sadaka kubwa kuliko yote ya mtu amwabuduye Mungu ni nini? Kumbuka tuna Zaburi ya 40 fungu la 6 na 10 na Warumi ya 12 fungu la kwanza na la pili. Hebu kwa haya mafungu ya kiongozi chetu ambapo kipindi tunaenda kujibu ili swali, sadaka kubwa kuliko zote ya mtu amwabuduye Mungu ni nini?
Labda kabla mtu hajachangia nisome ile kitabu cha Warumi 12 fungu la kwanza na la pili. Inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiitiishe namna ya dunia hii, bali mgeuze kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Asante. Ndugu Mkama,
Naam.
tunapoenda kujibu hili swali, nini ambacho unaweza ukawaambia wapenzi watazamaji kwamba kitu cha muhimu ambacho swali linatutaka kwamba ibada kubwa kuliko zote ni ipi? Je, nitoe mabilioni? Nitoe gari?
Kwanza kabisa hapa tunaona Paulo anafundisha watu kumwabudu Mungu katika Agano Jipya. Kwamba yani matoleo yetu ya nje katika ibada yawe ni kile kitu kilichofanyika ndani. Kwamba sisi wenyewe ni tumejitoa kama dhabihu iliyo hai kwa Mungu kabla hatujatoa chochote. Kwa kujitoa kwetu kwanza ndicho chanzo cha muhimu cha ufanisi wa ibada. Yeah. Kwa naweza nikamtia moyo hivyo.
Unajua kiuhalisia utagundua kwamba kitu cha muhimu kama tulivyokuwa tumejadili wiki hii katika lesoni yetu, tulisema cha muhimu ni mwili wako kwanza, ambao ni hekalu la Bwana. Kwanza toa mwili, then matoleo yafuate haya ya pesa na vitu kama hivyo. Na katika wiki hii utakumbuka tuligundua kwamba kuna wakati Mungu anakataa dhabihu kwa sababu unakuta moyo wa mtoa dhabihu haujafuatana na Mungu. Kwa hiyo sadaka kubwa ni mimi na wewe, ndio sadaka kubwa sana. Labda una chochote ambacho unataka kuongezea kabla tujaenda katika swali jingine?
Naam, labda cha kuongezea ni kama mlivyosema kwamba ili ibada yetu ilete maana kwa Mungu, ili hata pale ambapo yani sijui hata tuseme isilete maana, ili iwe ibada halisia, inabidi tuanze sisi wenyewe. Kuwe na mabadiliko yetu ya ndani. Yani pale ambapo tutamu-experience Mungu katika maisha yetu, pale ambapo atatugusa kwa namna ya kipekee katika maisha yetu, basi hata swala la kutoa sadaka sidhani kama itakuwa ni changamoto.
Asante sana. Swali jingine, ibada ya mtu binafsi na ya jumuiya zinahusianaje? Hapa kumbuka kuna vitu viwili, kuna ibada ya mtu binafsi, yani mtu mmoja mmoja, na ibada ambayo ya jumuiya, labda inaweza ikawa ni jumuiya katika familia yako au jumuiya katika kanisa. Vinahusianaje? Kwa nini tunahitaji aina zote mbili? Kila mmoja inaimarishaje nyingine? Hizi ibada hizi zinahusianaje? Na kwa nini tunazihitaji zote mbili? Na hizo zote mbili tukiziangalia, je, zinahusianaje? Karibuni.
Kwanza hapo ni tukianza kwa mfano Yesu, kwamba Yesu mwenyewe kwa anaamka asubuhi sana kwenda milimani akiwa sehemu peke yake. Kwa hapo hivi ni tunagundua kwamba ibada ya mtu binafsi inaimarisha roho yake na imani yake kwanza. Alafu sasa akitoka hapo inampatia ujasiri wa kuja kujumuika na waaminio wengine.
Waumini wengine katika kutiana moyo.
Kwa hiyo hapa ni kwanza anajengeka yeye, alafu pili inampatia umoja na wenzake.
Asante sana.
Naam, nadhani sitaenda mbali sana alichozungumzia ndugu Mkama hapa. Swala la ibada binafsi na swala la ibada ya jumuiya, yani moja haiwezi kawepo bila nyingine. Yani pale ambapo tunahitaji kuwa kama jumuiya na tukawa na ibada ya kweli ni pale ambapo kila mmoja wetu anakuwa na ibada yake binafsi. Pale ambapo kila mmoja atakuwa anazungumza na Mungu na akamfahamu huyu Mungu kwa binafsi. Hata tukija katika jumuiya, basi Mungu ataweza kusikia maombi yetu. Kumbuka tunapokusanyika, Mungu anasema wakusanyikapo mmoja au wawili, basi nipo katikati yao. Lakini kama hawa watu watakuwa wamekusanyika kwa nia tofauti, tunagundua Mungu hatakuwa katikati yao. So pale tunagundua kwamba ili ibada ya jumuiya iweze kufanya kazi, tunahitaji kila mtu mmoja awe na ibada binafsi ambayo inaeleweka. Lakini sasa pia tukija kugundua pia ibada binafsi haichukui sehemu pia ibada ya jumuiya, kwamba sasa ninapofanya ibada yangu binafsi sifai kwenda kanisani. Hapana, tunakuja kugundua pia tuna haja ya kutiana moyo kama waumini na kama washiriki, ili katika ambayo inapatikana katika ibada ya jumuiya.
Asante sana. Maombi mengi, nguvu nyingi, maombi kidogo, nguvu kidogo. Na utagundua kwamba ibada ya mtu binafsi ndio inakujenga uweze kukomaa na kukua kiroho. Ina maana unajua unapokuwa unafanya ibada ya binafsi inakurahisisha, unamiminika kwa Mungu, unakuwa wazi, unafungua moyo wako. Kumbuka ibada ya jumuiya hauwezi ukataja hata yale mambo mengine ambayo unahisi ni asili. Yale mambo mengine unajikuta kumbe hapa katika ibada ya jumuiya mnakuja mnaomba kwa ajili ya dhambi za jumuiya. Mnakuja kuomba kama somo lililopita ile tulijifunza jinsi ya kutakia amani Yerusalemu, ile Sayuni. Tukaona kwamba katika ile somo jinsi gani ambavyo watu walikuwa wakiliombea kanisa lao, wakiombea washiriki wenzao. Kwa hiyo ndio ibada ya jumuiya ni nzuri, kwa sababu kwanza pia inaimarisha umoja ndani ya kanisa, kwa sababu mnapokusanyika pamoja, tajiri atakutana na maskini, vijana wadogo watakutana na watu wazima. Unajikuta mchanganyiko ule uliopo kanisani unaliimanisha kanisa, mnakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo ibada zote mbili ni nzuri kwa ajili ya kujenga kanisa. Ibada ya binafsi inakujenga wewe ili uweze kupata ujasiri wa kuja kushare kile ambacho kimekusaidia wewe umekuwa kwa waumini wenzako. Mungu akubariki sana. Na wewe endelea kutujibia maswali haya kupitia ukurasa wetu au kupitia namba ya simu ambayo inapita hapo, tuweze kujibu pamoja. Wewe unahisi nini katika maswali haya? Hasa hili swala la pili linalosema ibada ya mtu binafsi na jumuiya zinahusianaje? Wewe unaelewaje? Unaelewa nini kuhusiana na swali hilo? Tunatamani sana kusikia kutoka kwako. Swali jingine, watu wengi wanaelewa ibada kufungamana tu na maombi, kuimba nyimbo na kujifunza Biblia na vitabu vya kiroho. Ingawa masuala haya ni muhimu kwa ajili ya ibada, je, ibada inakomea kwa mambo hayo tu? Toa mifano kadhaa ya aina zingine za ibada. Hivi ibada hizi tunapokuwa tunazifanya, ibada za maombi, tunakuja labda ibada hizi za kuimba nyimbo, kujifunza Biblia pamoja na vitabu vingine, hicho tu ndio ibada au kuna aina nyingine za ibada? Unaweza ukatoa na mifano ambayo inaweza ikamsaidia kuweza kumjenga ndugu mtazamaji kwamba ibada haishii hapo tu, kuna vitu vingine ambavyo pia ni vya muhimu katika ibada.
Naam, tunapoangalia swala la ibada, ibada hii isiishie katika maombi au katika swala la nyimbo na kujifunza Biblia tu. Utakuja kugundua kwamba linabeba kichwa chote cha somo la wiki hii. Kichwa cha somo la wiki inasema ibada isiyokoma. Sasa tukisema kwamba ibada itaishia labda katika kuimba, katika maombi na katika kujifunza Biblia, tunakuja kujiuliza sasa huu muda mwingine tunafanya nini na wakati tutakuwa tuna ibada isiyokoma. So utakuja kugundua si kitu cha kwanza ambacho mimi nakizungumzia ni kwamba kama Wakristo maisha yetu yanatakana yawe ibada tu kwanza. Yaani maisha yetu wenyewe tunavyoishi na watu, tunavyofungamana na jamii zetu, yanatakana yawe ni ibada tosha. Tusiwe watu wa kutegemea tu kushika maandiko matakatifu kuhubiri watu. Hebu na maisha yetu yatoshe kuhubiri watu wengine na ikawa sehemu ya ibada. Lakini kuna aina nyingi za ibada ambazo tumejifunza katika wiki hii. Aina mojawapo ambayo tumejifunza ni pamoja na swala la uinjilisti. Unajua tunapozungumzia swala la uinjilisti, mtu anawaza kubeba vijuzuu na Biblia kwenda kuwahubiri watu wengine tu. Lakini ibada ya uinjilisti imekaa katika namna nyingi sana na kwa ukubwa wake. Inaweza kuwa kuwatembelea watu, lakini hata kugusa mahitaji ya jamii inayotuzunguka, hiyo ni pia ni uinjilisti. So hiyo inaweza kuwa ni sehemu nyingine ya ibada ambayo tunaweza tukaizungumzia.
Unajua mara nyingi sana kanisani tunapokuwa tunaongea kushuhudia, wengi sana wanaichukulia sana kama sio ibada. Na ndio maana unaweza kuona hata jinsi gani ambavyo inachukuliwa katika hali nyepesi sana, lakini kushuhudia ni ibada. Kwenda kusambaza masomo ya sauti ya unabii ni ibada. Kwa chochote ambacho yani unapoenda kuyagusa mahitaji ya jamii nyingine ni ibada. Hebu ndugu Mkama, kuna baadhi hivi unaweza ukasema ibada ya ndoa ni ibada?
Yeah.
Naweza tukasema kwamba ndoa ni ibada kwa sababu ndoa ni takatifu na mwasisi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo lazima ibada ni kwa ajili ya kuiweka wakfu ile ndoa. Kwa hiyo ndoa na penyewe ni sehemu ya ibada.
Ya, asante sana. Nimechomekea hilo swali kwa sababu watu wengine wanasema wanakuja kusherekea. Hapana. Na ndio maana wanawaambia watu kuna vitu viwili. Kuna ndoa, ibada ya ndoa ambayo inakuwa inaendelea katika kanisa mahalia, lakini baada ya ibada ya ndoa ndio kuna sherehe za ndoa. Ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana hata mtu mwingine anaweza akaishia tu kwenye ibada ya ndoa asiwe na sherehe ya ndoa. Lakini hauwezi ukawa na sherehe ya ndoa pasipokuwa na ibada ya ndoa. Ni vitu ambavyo ni vya muhimu sana. Nini kingine ambacho unapenda, nadhani unaweza ukawa na mifano mingine ya baadhi ya ibada ambazo watazamaji wanaweza ukawaambia zikawasaidia?
Asante mwenyekiti. Kuna kitu hapa amekiongelea Brian, matoleo. Yaani tusiishie tu yani kwenye zaka na sadaka. Kuna watu huko Njambu, yani mahitaji yani hapo
Kuyagusa mahitaji ya jamii.
Kwa hiyo bana, yani matoleo sio zaka na sadaka tu. Unaweza kwenda hata nani kwenye hospitali kuona watu, kuna wafungwa magerezani, kuna watoto mtaani kule.
Na hapo umeniongezea kitu kwa sababu najua ni wiki ya matendo ya huruma ambayo tumeendelea kuona jamii ya jumuiya ya vijana ulimwenguni ikifanya matendo ya huruma, na tumeona hapa kwetu Arusha jinsi ambavyo Jumapili watu waliweza kuchangia damu. Na utagundua kwamba hata matendo ya huruma ni ibada. Endelea.
Kwa hiyo ndio hivyo, yani tusiishie tu kwenye zaka na sadaka. Kuna matoleo mengi sana ambayo Mungu anataka sisi kama watu ambao tunamfahamu Mungu kudhihirishe kwa watu wengine.
Asante sana. Kwa kweli ibada zimeendelea kuwa ni mbaraka mkubwa sana katika maisha yetu. Kuyagusa mahitaji ya jamii ni ibada. Wale ombaomba ambao tunakutana nao njiani kumsaidia ni ibada. Kwa hiyo tusije tukawa na hatuyagusi mahitaji yao tukaichukulia kama tu ni msaada wa kawaida, ila kumbuka pale tunafanya ibada. Na ndio maana utakuja kusikia Bwana anasema, nilipokuwa uchi ulinivisha, nilipokuwa gerezani ulikuja kuniona, nilipokuwa siwezi ulikuja kuniona. Kwa ulifanya ibada katika mazingira yoyote. Kwa hiyo imekuwa ni lesoni yetu ya pekee, ni nzuri sana, ambayo lesoni inasisitiza ibada isiyokoma. Ibada isiyokoma ni inatutaka tuondoe mipaka, tuondoe mipaka ambayo inasababisha sisi tufikiri kwamba nyingine sio ibada. Na nikuache na swali la mwisho, ndugu mtazamaji, ambalo tunatamani sana kusikia kutoka kwako. Ili swali la mwisho, jadili wewe na familia yako, jadili na kikundi chako cha shule ya Sabato, alafu tupe feedback kuhusiana na nini ambacho mmekielewa katika swali la mwisho. Ellen G. White aliandika, huduma yake haipaswi kuchukuliwa kama zoezi la kuhuzunisha moyo na kutesa. Inapaswa kuwa furaha, starehe, kumwabudu Bwana na kushiriki katika kazi yake. Tunaposoma hicho kitabu cha Steps to Christ ukurasa wa 103. Kumwabudu Bwana kunawezaje kuwa furaha? Kumwabudu Bwana kunawezaje kuwa furaha? Natamani sana kusikia kwako. Mungu akubariki sana. Nikusihi pia jitahidi kuwahi shule ya Sabato. Usiwe mtu ambaye unachelewa chelewa shule ya Sabato. Temu hii shule ya Sabato ikapate kuwa baraka kwako. Endelea kujumuika nasi katika vipindi vingine, ni katika jina la Kristo Yesu, amen.
Amen.
Asante Yesu kwa kuwa umekuwa mwema, umeweza kutubariki sisi pamoja na watazamaji. Tumejadili mambo kadha kadha na maswali mazuri ambayo yanatuimarisha na kutujenga kiroho. Endelea kututumia sisi, endelea kumtumia na mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki, ni katika jina